Wakazi wa Chaka katika kaunti ya Nyeri hivi karibuni watanufaika na soko jipya linalojengwa hapa. Hata hivyo, kile ambacho kimenivutia mimi hadi kufika hapa ni mwanadada mmoja ambaye anahusika kwenye ujenzi huu. Hebu tutazame ni kazi gani haswa anayoifanya hapa.
Naitwa Alphinse Akoth, natoka Homa Bay County. Hii kazi yangu nilisomea National Youth Service. Nilienda paramilitary training which took 6 months. After that I went for nation building. Wakati nilimaliza hapo, nilipelekwa Yatta School of Mechanics and Plant Operations. Hapo nilisomea hii kosi yangu for 6 months na nika discharge from National Youth Service 2015 December. Ndo nifike hapa mahali niko haikuwa rahisi sana, maana nilipoteza wa mzazi kwa ile post violence election ya 2007. Tuliachwa tukiwa watoto 7, na wakati nilimaliza high school, hata huko kusoma pia hakukuwa rahisi sana, maana kulikuwa na shida ya school fees. Nilitegemea huu anko wangu kama mzazi wangu anipeleke course, alipoteza kazi kwa muda wa miaka 2, nikawa nina pika pika chapati kwa vibanda tu. Sasa wakati nilipopata hii chance ya kujiunga na NYS, nilishukuru Mungu sana.
Hii kazi yako unayoifanya sasa ni kitu ambacho ulikuwa umetamani kukifanya ama pengine ni matatizo ya maisha ndio yalikusukuma mpaka ukaingia ndani ya hii kazi?
Nimetamani kuwa plant operator, nimetamani kubomoa milima kama wale wanadada wengine. Nilipenda toka utotoni, ni kazi nimekuwa nikitamani kufanya. Kulikuwa na msichana mmoja alikuwa anajiita Atieno kule mtaa kwetu Homa Bay. Atieno alinimotivate sana, alikuwa anafanya na doza na nilikuwa naipenda sana. Ni kazi nimekuwa na passion, hata nikifanya mara mingi nikiwa juu ya machine huwa nashukuru Mungu sana kwa sababu dream nimeachieve.
Na unapokuwa katika site kama hii kwenye mradi, unajihisi vipi kufanya kazi miongoni mwa wanaume wengi?
Najihisi vizuri sana, lakini mara nyingine kuna challenge. Unaona kama hii kazi yetu ni ngumu na ni ya wanaume, unaweza pata kuna bit discrimination. Unapata some bosses juu wanaona kazi ni ya wanaume, kuna ile wanaona ukienda labda kwa interview muambie wewe ni plant operator, wanataka kuajiriwa nini, akuamini vile mpaka upande pale ufanye kazi. Hapa hivi venye nafanya na wanaume, mi naona tu ni kazi ya kawaida, mwanadada yote anaweza fanya.
Anaelewa chombo chake cha kazi. Hata kama kuna itilafu, mara ya kwanza anakuambia, ya pili anafuata maagizo ya kazi, ile tunasema design of work, bila kuharibu. Ni mtu mwenye uzoefu na kufurahia kazi, na unajua kazi ni roho ya mfanyakazi.
By 6:30 hapo nimeingia kazi, naangalia mashini yangu, na check engine oil, hydraulic oil, water, naangalia fuel level, na gurumisha mashini yangu kama dakika 20 hivi niangalie kama kuna leakage yoyote. Hizo ndo vitu naangalia kwa mashini, alafu foreman yuaja anipe way forward venye nitafanya kazi. Sasa kwa siku kazi ikiwa mzuri sana, ikiwa mingi sana, naweza pakia lori kama 70. Nimefanya miaka 5 and this is my 6th year. Hii kazi haina ugumu wowote na mtu yoyote, mwanamke yoyote hafai kuiogopa. Kila kitu ni kujitolea, hakuna kitu rahisi. Usiwahi dharau kazi. Kazi ni kazi. Pia mvumilivu hula mbivu. Nilivumilia sana. Sikujua kama kuna siku nitaweza kuchimba foundation ya soko kama hili. Ni mimi nimechimba foundation, nikatoa yale matope, nikapanga mawe, nikaiexcavate. Mara mingi nikiangalia, nashukuru sana Mungu wangu, maana sikujua kama kuna siku nitawahi tengeneza soko, na sikujua kama kuna siku nitawahi itiwa na simu na niambiwe msichana kuja ufanye kazi. In the next 6 years coming, ningependa kufungua mahali kama shule hivi ya kufunza wanafunzi mambo ya plant operations, sana sana wanadada. I'm happy to be a plant operator. Imenitoa mbali.